Watu 26 wamepoteza maisha wakati wakivuka mto Ruhembe kati ya mwaka 2021 na mwaka 2019 kwa kusombwa na maji katika kipindi cha mvua za masika kutokana na eneo hilo kukosekana kwa daraja wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Akizungumza katika hafla ya mkandarasi Fomast Campany Limited kukabidhiwa eneo la mradi wa ujenzi wa daraja la mto Ruhembe, Diwani wa kata ya Ruhembe Salum Mponzi amesema kumalizika kwa ujenzi wa daraja hilo itakuja kuondoa vyanzo vya vifo vya watu kusombwa na maji wakati wakivuka mto Ruhembe kutoka upande mmoja kwenda mwingine kwa wananchi wa vijiji vya Ruhembe na Kidodi huku.
Idadi ya wananchi waliofariki dunia katika kivuko hiki walikuwa watu 26, wakiwepo watoto 8, watu wazima 18, akiwepo na mratibu elimu kata Paulo Mpunela. Kwa nini tumeomba daraja? Kivuko hiki kwanza kitasalimisha maisha ya watu, lakini pili kitasaidia sana hata kuvusha mazao yetu ya miwa kutoka hapa kupeleka Kilombero. Lakini pia kivuko hiki kinatuunganisha kwenda katika hospitali kubwa zilizokuwepo katika kata za wenzetu, lakini pia na mawasiliano. Sawa ndugu zanguni? Na wengine wakasema kama daraja hili litajengwa sisi tutajinyonga. Uongo kweli? Wengine wakasema kama daraja litajengwa hizi tutatembea wazi. Uongo kweli? Wengine wakasema watajisaidia hadharani. Uongo kweli?
Wakina mama wanachelewa kufika hospitali. Maeneo tuliopo sisi ni kituo tu, ni zahanati ambayo haina huduma zote za afya. Kwa hiyo lazima wakati mwingine mtu anaweza akawa anahitaji operation au anahitaji huduma kubwa za kiafya, ni inalazimu wananchi wasafiri wa kuzunguka kupitia barabara ya kwenye miwa, ambayo pamoja na kuzunguka huko kuna gharimu, kuna mgharimu tena fedha maximum shilingi 10,000. Hapa tumekuwa kama ni kama kisiwa kwa sababu hakuna njia.